Hujambo mtazamaji na karibu sana katika makala hii inayoangazia mpango na utekelezaji wa ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara kwa mwaka wa fedha 2025/2026 wilayani Masasi mkoani Mtwara inayotekelezwa na Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini TARURA.
Barabara hii inajengwa kwa chanzo cha fedha cha shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta kwa maana ya tozo. Kwa mwaka wa fedha 2025 2026 ndio barabara hii inaenda kutekelezwa na kutoka katika kiwango cha changarawe kwenda katika kiwango cha lami.
Kwa hiyo tunashukuru sana kama hii barabara itakuwa imetengenezwa, kwa sababu kutakuwa na urahisi wa biashara, lakini pia patakuwa na uchangamfu kutokana na mazingira ambayo sasa hivi yapo vumbi na mambo mengine, kwa hiyo kutakuwa na urahisi.
Hayo ni kwa uchache tu, yapo mengi ambayo nimekuandalia katika makala hii. Jina langu ni Winifrida Ndunguru. Karibu. Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini TARURA umeanzishwa nchini chini ya sheria ya Wakala wa Uanzishwaji wa Wakala za Serikali na ulizinduliwa rasmi mwezi Julai mwaka 2017 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Moja ya jukumu la wakala huu ni kusimamia miundombinu ya barabara, jukumu ambalo mwanzoni lilikuwa likisimamiwa na halmashauri zetu au mamlaka za serikali za mitaa. Hivyo, jukumu hilo limetolewa rasmi katika mamlaka za serikali za mitaa na kukabidhiwa rasmi kwa TARURA. Majukumu ya kimsingi ni pamoja na matengenezo na ujenzi wa barabara mpya pale zinapohitajika. Majukumu mengine ya TARURA ni kukusanya mapato yatokanayo na matumizi ya hifadhi za barabara katika barabara zilizokuwa chini ya serikali za mitaa, na jukumu hilo hufanyika katika kila ngazi ya wilaya. Pia TARURA imekabidhiwa jukumu lingine kubwa la kusimamia baadhi ya miradi inayofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Katika mwaka wa fedha 2025/2026, TARURA wilayani Masasi imepangiwa bajeti ya shilingi bilioni 7.1. Bajeti hii imetoka kwenye vyanzo vitatu tofauti, ambapo chanzo cha kwanza ni fedha za matengenezo ya barabara ambayo ni shilingi bilioni 2.1. Chanzo cha pili ni fedha ya maendeleo ambayo imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ikiwemo fedha kwa ajili ya tozo ya mafuta na fedha maalum kwa ajili ya majimbo. Mhandisi Mwombeki Hussein ni meneja TARURA wilaya ya Masasi, anaeleza zaidi.
Kwa mwaka wa fedha 25/26 kwa upande wa TARURA wilaya ya Masasi tumepangiwa bajeti ya bilioni 7.1. Bajeti hii inatoka katika vyanzo vitatu tofauti. Chanzo cha kwanza kuna fedha ya matengenezo ya barabara ambayo ni bilioni 2.1. Chanzo cha pili ni fedha ya maendeleo. Sasa hii fedha ya maendeleo imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni fedha kwa ajili ya tozo za mafuta, ile shilingi 100 ya kila lita ya mafuta ambayo ni sawa na bilioni 3.5. Sehemu ya pili ya bajeti ya maendeleo ni hizi fedha ambazo ni maalum kwa ajili ya majimbo ambazo sisi kwa wilaya Masasi tuna bilioni 1.5. Kwa hiyo ukijumlisha fedha zote hizo unapata jumla ya bilioni 7.1 kwa mwaka wa fedha 25 2025 2026.
Sasa tumezielekeza wapi fedha hizi? Fedha hizi tumezielekeza kwenye matengenezo ya kawaida shilingi bilioni 2.1, kwa maana tuna mtandao wa barabara wa kilomita 1414 ambayo tutaelekeza fedha hizo katika kilomita zote kwa maana ya matengenezo ya kawaida na kufanya repair baadhi ya barabara. Lakini fedha za maendeleo kwa maana ya bilioni 5 tunazielekeza kwenye ujenzi wa madaraja makubwa, lakini pia na ujenzi wa barabara za lami ambazo miongoni mwa barabara zitakazonufaika katika wilaya ya Masasi ni barabara ya Chigugu Chiwata, Mkadaenda, kuna Jamhuri pamoja na Vijineno Kisiwani.
Bajeti hii inaelezwa kwamba mpaka sasa tayari imesaidia kufikia kilomita 24 katika wilaya ya Masasi kwa maana ya mitandao ya barabara za lami na changarawe.
Bajeti hii imekuwa ikitusaidia hadi sasa tumefikia kilomita 24 katika wilaya ya Masasi kwa maana zenye mtandao wa lami, lakini pia tumeweza kupata barabara za changarawe mpaka leo hii ni kilomita 502 na kilomita 887 ndo zilizobaki zikiwa ni barabara za udongo.
Swadakta.